Kwenye kata ya Sinde iliripotiwa kwamba huyu mtendaji wa kata ya Sinde ambaye ni Hawa Idi Kajula na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlimani Baita Julius Sanga walituhumiwa kwamba wanapokea rushwa ya shilingi 200,000 kwa kila mtahiniwa ili ampe upendeleo, kwa maana kwamba kupitishwa ili aweze kushiriki kuwa karani wa zoezi la sensa. Sasa uchunguzi ulifanyika, wa awali uliofanyika ulibaini ni kweli kwenye zoezi la usaili kuna baadhi katika usaili uliofanya walitoa marks pendeleo kwa watahiniwa wanne, na pia walitoa kwa swali lile lile kwa majibu yale yale walitoa marks punjwa, yani za chini kwa watahiniwa wengine wanne, maana wengine waliowapa ni za juu, wengine wa marks kwa swali kwa majibu yale yale. Kwa hiyo baada ya kubaini hilo, tulichukua hatua za kiutawala kwa maana kwa kushirikiana na mwajiri pamoja na wasimamizi wa sensa mkoa na wilaya kwa tulichukua hatua kwa kuondoa, kupendekeza kwamba hatua zilizochukuliwa hao waliondolewa kwenye kushiriki zoezi la sensa kwa wasimamizi wa sensa, huyo Idi Kajula, Hawa Idi Kajula ambaye mtendaji wa kata na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlimani ambaye Betita Julius Sanga, wao waliondolewa na badala yake walikuwa wafanya replacement, wakaingia watu wengine. Na pia wale ambao watahiniwa ambao walipendelewa waliondolewa au walinyimwa sifa za kuchaguliwa, na wale ambao walipunjwa walipewa sifa za kwa hizo ndo ambazo hatua. Sasa kwenye upande wa rushwa, kwa kweli bado tulikuwa tuwezi kubaini, tupata ushahidi wa wazi kwamba bado hatujapata ushahidi wa wazi kwamba kweli walipokea au hawakupokea. Kwa hilo ndo bado tunaendelea kufanya uchunguzi, kwa maana kupitia kuchunguza miamala ya simu zao na nini, tuone kama kweli kulikuwa na hela zilitumwa. Kama tutabaini hilo basi watafikishwa mahakamani, lakini kama hatutabaini uwepo wa tukio au kupeana kwa rushwa, tunakusudia kupendekeza au hatua za kiutawala zaidi dhidi ya hawa wawili, kwa sababu lengo, kitendo walichokifanya kililenga kuharibu ile zoezi. Kwa maana kuondolewa tu hakutoshi, hizi zilikuwa immediate actions, hatua za awali zilizochukuliwa.